Mshukuru baba yangu Jackson.
Ongeza mic kidogo. Yes.
Yaani nampenda sana kwa sababu nilipata amani kupitia hii madhabahu.
Yes.
Nimeenda kwa waganga wengi.
Waganga wengi sana.
Mwisho wa siku nilipewa hilizi. Ili mume wangu atulie, nikaiweka chini ya
Ulipewa hilizi. Ulipewa hilizi ili mwanaume atulie akae chini.
Nikaiweka chini ya godoro, analala pale, lakini nikaona hamna kitu.
Hamna mabadiliko.
Siku ya kwanza nilipokuja pale mkutanoni,
Kwenye kongamano la pale nje.
Bado hilizi ilikuwa nyumbani.
Ndio. Hilizi bado ilikuwa nyumbani.
Lakini nilipotoka tu pale, siku ya kwanza nikapokea upako.
Sawa.
Nikaenda nikaichukua nikaichoma.
Ukachukua hilizi ukaipiga moto.
Nikaichoma. Nilipoichoma nikakubali, nikasema Mungu nakukimbilia wewe. Nikaja kwa mara nyingine hapa.
Ukatupa hilizi ukaja hapa.
Baba akaniambia unatakiwa utoe sadaka ya kuvunja maagano.
Kwamba toa sadaka kuvunja maagano.
Ni kidogo tu lakini Mungu anajibu sana.
Asante.
Nikatoa ile sadaka. Kweli Mungu akajibu, mume wangu mpaka leo hajanywa pombe.
Hajanywa pombe.
Mpaka leo hajanywa pombe.
Makofi kwa Mungu.
Alikuwa na roho ya kukataliwa.
Alikuwa na roho ya mikosi kukataliwa.
Akasingiziwa amefanya kitu akapelekwa polisi.
Yaani kitu kidogo tu ndani.